Barabara hii ya kutoka Namanga kuelekea ARUSHA ndio barabara kuu ya uchumi, lakini ndio barabara ya kiunganishi kati ya nchi ya Tanzania na upande wa wenzetu, upande wa KENYA. Sasa barabara hii kwa mfano ikitokea imekatika, maana tumekata mawasiliano kati ya Tanzania na upande wa KENYA.
Sisi tulifika hapa na kujaribu kuangalia madhara ya barabara nzima kuanzia hapo ARUSHA mpaka NAMANGA. Eneo liloharibika kubwa ni eneo tulioko sasa, na kama mnavyoona tumeweza kuchukua hatua za haraka kwa kuanza kusafisha eneo lote la mto, lakini pia tunaanza kujenga kuta za mawe na kuweka gabioni ili kuweza kuzuia mvua zinazoendelea kunyesha zisiwe na madhara makubwa katika barabara yetu.
Sasa hivi barabara zote nchini zinapitika kwa sababu pale ambapo kunatokea kwamba barabara haipitiki inakuwa ni kwa masaa machache tu, lakini kwa jinsi tulivyojipanga, hata kama ikitokea kwamba barabara imekatika tunakimbilia haraka kurudisha hiyo hali. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua hizo kwa kuwa bado mvua zinaendelea na tunadhani zitakwenda mpaka karibu mwisho wa Januari na hatutalala. Na napenda kuchukua fursa hii tena kwa mara nyingine kuwahimiza mameneja wa mikoa wa TANROADS kuendelea kuchukua tahadhari kama hizi na ambazo nimezikuta mkoani ARUSHA.